Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wako The True Gospel Charles Ongoro, nikiwa asubuhi kukupatia neno la Kristo. Ningeomba tutembee pamoja kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mtu ni lazima ajipende mwenyewe. Ndiyo maana hata unapofanya video kama hivi, ninapoituma kwa mtandao, ni lazima nianze kuilike mimi, ili ndio wengine waje walike baadaye. Kwa hivyo mtu ni lazima ajipende mwenyewe, na ukijipenda alafu uenende kwa njia za Kristo, tayari umetoboa. Wewe uko katika njia ya sawa. Ni lazima ujipende, na baada ya kujipenda ujipende kwa kumtumikia Kristo. Hivi ndivyo inavyotakikana kuwa, kwa sababu Mungu ni mwema. Naenda kwa kibwagizo cha leo ya kwamba si wote wanaoenda chooni huwa wanaenda kujisaidia, lakini kuna wengine wanaingia katika choo ili kuhesabu pesa zao, yaani wanahesabu hasara kile walichotumia. Pengine uko katika baa, uko katika matumizi, uko katika hali ya starehe, na pengine hata uko kanisani kuna michango. Si wote wanaoenda katika choo wanakitumia kwa kujisaidia, bali wengine huenda kuhesabu matumizi yao na hasara, au watumie kiasi gani, wabakishe kiasi gani. Kwa hiyo usione mtu ameingia tu chooni akafunga ukafikiria anaenda kujisaidia. Wengine hata huenda kulia machozi kwamba wametumia zaidi kupita kiasi. Hiyo sasa ni kati yake na hiyo rumu ndogo chooni alipo. Mchana au asubuhi ya leo nataka nikupe neno la Kristo. Wapendwa, sisi tunapaswa kuwa role model. Tunapaswa kuwa watumishi wazuri tunaoongoza watu katika maadili mema. Na mambo haya, kusema kweli kabisa, mambo haya yanahitaji hekima na yanahitaji kueleweka vizuri vile Kristo anavyohitaji. Mimi leo ningependa tu kukupa maandiko ambayo yako kwa siku ya leo, na ni wengi tu wametembea vizuri katika mambo yao, na ninajua hata sisi tutatembea vizuri. Ninaenda kusoma kitabu cha Wafilipi. Wapendwa, wakati mwingine tunaogopa hata kukaribisha mtu kutumika kwa madhabahu, kwa sababu namwangalia yule mtu vile amevaa, vile amejiweka, sio role model. Unashindwa sasa, mtu huyu hata nikimweka hapa mbele, jamani, huyu mtu atanena la Kristo kweli na yeye mwenyewe yuko tofauti? Wapendwa, tuwe role model. Kile tunachohubiri na kile tunachosema iwe hivyo. Wacha nianze na Wafilipi 3 mstari wa 17. Sikiza tu haya maandiko kwa makini. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao na kuufuata mfano tuliowapa ninyi. 18. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo. 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni katika fedha yao, na waniao mambo ya dunia. Paulo anaongea, muenende jinsi ambavyo nimewaambia. Kuna wengine wanaenenda katika kuipenda dunia, katika kupenda fedha. Kati yetu sisi watumishi, kuna watumishi hawaonyi watu, hawawaambii watu ukweli, wanawaacha waenende kwa tamaa zao. Mtu anafanya kitu kibaya, anavaa vibaya, lakini anaangaliwa tu. Hao wachungaji Mungu wao ni tumbo na Mungu wao ni fedha zao. Wafilipi 3:17 mpaka 19 imesema. Lakini Paulo akasisitiza sisi tuenende vile wao walivyotuambia. Paulo alikuwa role model. Kwa hivyo kile alichofanya Paulo wakati alipookoka tufuate hiyo, nasi tutatimiza utakatifu wa Kristo. Lakini tukienenda kwa kubembeleza na kuwaacha watu wafanye watakalo, basi mara nyingi tutakuwa sisi tunahitaji fedha zao, lakini hatuwaokoi waende mbinguni. Tunaangalia matumbo yetu. Wacha tuangalie watu waokoke kwanza, bila kuangalia matumbo yetu na tamaa ya fedha, na tutabarikiwa na Kristo. Wafilipi 4, nasoma Wafilipi 4 mstari wa 9 inasema, Wafilipi 4 mstari wa 9 inasema hivi: mambo mliyoyajifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Paulo ni kielelezo, mambo tuliyoona kwake Ama mambo walioona kwake watu wa siku hiyo, na sisi ndio Paulo wa leo watumishi. Mambo mnayoona kwetu kama watumishi, yatendeni hayo, na mkiyatenda hayo, Mungu wa amani atawabariki. Kama mimi mchungaji natenda mema, wewe mbona utende mabaya? Ni kumaanisha kwamba umeamua kwenda kinyume nami. Ndipo Paulo anasema mambo niliyowaambia muyatende, na mkishayatenda hayo mliyoyaona kwetu na matendo yetu, basi Mungu wa amani atawabariki. Paulo alitenda mambo mengi mazuri, alifundisha mambo mengi mazuri. Anasema msivae hivi, mavazi yenu yawe ya kustiri, msiweke vikuku, msifanye nini. Lakini leo hii tunasoma Biblia, lakini unapata mtu anasimama mbele ya watu kuhubiri, amesimama na nguo fupi, amesimama na vitu ambavyo havina maana. Kwa sababu gani? Hajafuata kielelezo ambacho Paulo alikuwa anasema. Wapendwa, kama sisi tunamfuata Kristo, Paulo anasema tuyafuate yale waliofundisha, na tukiyafuata hayo tutakuwa role model. Mimi kama ndiyo Paulo wa leo, kile ninachofundisha na kile ninachofanya, matendo yangu yaendane na kile ambacho ninafundisha. Siwezi kufundisha divai na huku ninapeana maji. Hapana, ninafaa nifundishe kile ambacho Yesu amenituma. Wacha nimalize na Yohana 8 na masoma Yohana 8:31 na 32 inasema hivi. Yohana Mtakatifu 8:31 na 32 inasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifanya kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sisi tukiwa wanafunzi wa Kristo kweli kweli, sisi tukiwa wanafunzi wa Paulo kweli kweli, sisi tukiwa watumishi wa Mungu kweli kweli, tutaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru. Ukifahamu kweli kwamba uvae vazi la kustiri, uwe na heshima, hata kuongea kwako, si bado uko sawa tu na Mungu wakati utafuata hicho kitendo. Lakini wengi hawafuati. Wengi wanakuja na nguo ambazo hazistiri, wengi wanavaa vile wanataka, wengi wanaongea vile wanataka. Lakini sasa hiyo haujakuwa huru kweli kweli, bado wewe ni mtumwa na mateka ya shetani. Kuna watu wako nusu nusu, mpendwa, anasoma maandiko na kile anachohubiri sicho. Maandiko inasema ya kwamba ukitaka kumfata Mungu uwe mwanafunzi wa kweli, na ya hiyo kweli ambayo wewe ni mwanafunzi wake itakufanya uwe huru kweli kweli. Kwa hiyo wapendwa, tuwe role model. Matendo tunayofanya, mambo tunayoongea, mavazi tunayovaa, tuwe kielelezo kwa watu, na Mungu wa amani atatubariki. Mara nyingi huwa tunasema watu wengi wanapenda kuongea kuhusu wenzao, lakini wao hawajiangalii. Kwanza kabla hujamwambia mwenzako, toa boriti lilo katika jicho lako kwanza, ndio uende ukamwambie mwenzako kilicho ndani ya macho yake. Asanteni.